Hivi karibuni kumejitokeza tabia ya baadhi ya watu na mashabiki wao kuwatuhumu watu wengine kuwa wamewashika mabegani watu fulani na matokeo yake sehemu zao za siri zimetoweka.
Hello, ebana mambo vipi mwana universe, ebana mambo vipi Tanzania? Naitwa Mr. Mzawa wa Mzawa Media. Leo nimekuletea taarifa hii ni kutokana na matukio ambayo yanaendelea huko Tunduma. Taarifa ambazo zipo kwa sasa zina headline na kutrend hapa nchini Tanzania ni kuhusiana na baadhi ya watu kupoteza sehemu zao za siri. Taarifa ambazo ziliripotiwa ni kwamba kuna baadhi ya wanaume ambao walikuwa wanawashika mabegani wanaume wenzao na baada ya hapo wanapoteza sehemu zao za siri. Taarifa hizo zimevuma kwa siku 3 sasa zilizopita, lakini mpaka sasa bado inaonyesha tukio linaendelea kuzungumziwa na bado liko kwa kasi. Taarifa hizi zimefanyiwa uchunguzi na jeshi la polisi na jeshi la polisi limetoa tamko rasmi kuhusiana na yale ambayo yanaendelea huko Tunduma. Kupitia msemaji mkuu wa jeshi la polisi huko jijini Dar es Salaam, ametoa tamko kufuatiwa na tukio lilokuwa linafanyika huko Tunduma, na tamko hili linahusu nchi nzima kuhusiana na wale wanaodai kupoteza sehemu zao za siri baada ya kushikwa mabega na wanaume wenzao. Taarifa hizi tumezipata sisi kama wanahabari wako ambao tumekuwa tukikuletea taarifa mbalimbali ambazo zimekuwa zikiheadline na kutrend hapa nchini Tanzania na nje ya Tanzania. Hizi taarifa tumekuletea pale ambapo jeshi la polisi limefanya uchunguzi na kuhakikisha limepata taarifa rasmi kuja kuzungumza hadharani kwa wananchi ili kutoa yale ambayo wameyapatia uchunguzi baada ya kufuatiliwa tukio lilokuwa linaendelea huko Tunduma. Taarifa hii nimekuletea, naomba kama huja subscribe katika channel hii uweze kusubscribe ili siku nyingine tunavyokuwa tunaleta habari njema kama hizi ziweze kukufikia kwa haraka zaidi. Asante sana, naomba nikualike uweze kusikiliza video hii. Baada ya hapo nikuombe tukutane kwenye comment ili kama kuna kitu ambacho tumesahau kukizungumzia hapa au msemaji mkuu wa jeshi la polisi amesahau kitu, basi tukutane kwenye comment ili tuweze kuona ni nini ambacho kinaweza kikafata kutokana na yale ambayo yamezungumzwa na msemaji mkuu wa jeshi la polisi. Asante sana, naomba nikualike, lakini kama huja subscribe, like, share na kucomment. Asante na karibu.
Hivi karibuni kumejitokeza tabia ya baadhi ya watu na mashabiki wao kuwatuhumu watu wengine kuwa wamewashika mabegani watu fulani na matokeo yake sehemu zao za siri zimetoweka. Tabia hizo zinazoongozwa na imani za kishirikina zilianza kuibuka maeneo ya Tunduma, mkoa wa Songwe, Aprili 1, 2026 na kusababisha vifo vya watu watano na wengine wawili kujeruhiwa na wamelazwa hospitali kwa matibabu. Tabia hiyo pia imejitokeza Aprili 3, 2026 huko Makongorosi na mtaa wa Maendeleo jijini Mbeya ambapo watu wawili walishambuliwa na kujeruhiwa na hivi sasa wanaendelea na matibabu hospitalini. Aidha, matukio kama hayo yametokea eneo la Kimara Mwisho na Mbezi Shule jijini Dar es Salaam Aprili 3, 2024 majira ya jioni, ambapo watu wawili wanaume nao walituhumiwa kuwa wamewagusa watu mabegani na matokeo yake sehemu zao za siri zikatoweka. Leo Aprili 4, 2026 katika jiji la Mbeya kumejitokeza tena matukio mengine mawili yaliyotokea eneo la Kabwe wilaya ya Mbeya mjini na Double J Kalumburu wilaya ya Kyela ambapo watu wawili wamejeruhiwa kwa tuhuma hizo hizo za uzushi, ambapo mmoja wa anayedai kufanyiwa hivyo alipofanyiwa uchunguzi na madaktari sehemu zake zilikutwa zipo na hazina tatizo lolote. Tabia hizi zinazoongozwa na imani za kishirikina, mihemko ya kishabiki na malengo ambayo hayajabainika hazina ukweli wowote, kwani wanaodaiwa kuguswa bega na sehemu zao za siri kutoweka, walipokaguliwa sehemu zao za siri zilikutwa zikiwa maeneo yake kama kawaida, na maeneo mengine anayedaiwa kufanyiwa hivyo alipotafutwa hakuonekana, na wala waliokuwa wanashabikia na kuwa wazungumzaji wakuu Wakielezea uzushi huo walipotakiwa kumuonyesha aliyechukuliwa sehemu za siri hakuweza kumuonyesha wala kutoa uthibitisho wa alichokuwa anaeleza kwa mbwembwe na kusambaza kwenye mitandao ya kijamii. Jeshi la Polisi linatoa onyo kali kwa wote wale wanaoendekeza uzushi na tabia hizi zinazoongozwa na imani za kishirikina zilizopitwa na wakati katika dunia hii ya sayansi na teknolojia kuziacha mara moja, na yeyote atakayebainika kuziendekeza pamoja na mashabiki wao watakamatwa kwa hatua zingine za kisheria, kwa sababu tabia hizo za uzushi zinahatarisha maisha ya watu kama ambavyo imeshasababisha vifo vya watu watano na majeruhi. Aidha, Jeshi la Polisi linaendelea kuchunguza walioandaa na kuzusha uvumi huu ni akina nani na malengo yao ni nini.
Kuwa wewe huwezi, yani unajua mwili unapata ganzi. Yaani kikugusa mwili unapata ganzi afu inakuwa imeshatolewa. Kwenye kurudishia hapo huwezi kujua kwamba anafanyaje ili irudi, lakini anakurudishia yeye mwenyewe ukimbana vizuri.
Taarifa hizi tunazozisikia wanaume nyeti zinaondoka, kwa kweli sisi wanawake tunapata wasiwasi. Kama mimi hapa natarajia kupata watoto watano, sasa kama mume wangu nyeti zimeondoka hapa na bado watoto wanakuwa hamna. Sasa hapo sijui mnatusaidieje jamani.
Saizi una watoto wangapi?
Naye mmoja. Naye mmoja.
Ya nani hawa makongo ambayo wanatoa mzigo, wanatoa yani ndio hivyo.
Mmejifunza wapi kinga hii?
Hizo hapa kinga, kuna wataalamu walituambia hizi ni kinga zinasaidia yani kwa hawa wakongwa.
Pengine mpaka sasa mmeona tangu mmeanza kuvaa, mnaona yale matukio ya watu kuibiwa nyeti bado yapo au yanapungua, na yanapungua kwa sababu gani?
Saizi angalau yani yanapungua kutokezana na wameenda sehemu mbalimbali